Watendaji wa kata na mitaa wamepewa mafunzo maalum ya kuwawezesha kufanya bajeti zao kupitia mfumo wa PlanRep. Mfumo huo ni mfumo mama unaoendesha mifumo mingine kufanya matumizi ya fedha za serikali katika ngazi zote kuanzia ngazi ya mitaa mpaka ngazi ya Halmashauri. Akizungumza baada ya mafunzo hayo, afisa mipango mwandamizi ya Halmashauri ya Jiji la Tanga Maria Ndohela amesema mfumo huo ni maalum kwa ajili ya uendeshaji wa vikao, utawala bora, utunzaji wa nyaraka, haki na wajibu, pamoja na mtumishi na matumizi ya mfumo wa kielektroniki kwa watendaji wa kata na mitaa.
Tuliandaa mafunzo ya PlanRep pamoja kwa watendaji wa kata na mitaa. Lengo hasa la mafunzo haya ya PlanRep ni kuwawezesha watendaji wa kata na mitaa kuweza kufanya bajeti zao wao wenyewe kupitia mfumo wa PlanRep. Na mfumo huu wa PlanRep una sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza ni ya kuplani na sehemu ya pili ni kwa ajili ya ripoti. Ndio maana imeunganishwa na kuwa sehemu ya PlanRep. Na mfumo wa PlanRep ndio mfumo mama unaoanzisha mifumo mingine katika kufanya matumizi ya fedha za serikali katika ngazi zote, kuanzia ngazi ya chini ya mtaa mpaka ngazi ya juu ya HQ, yani halmashauri. Mfumo wa PlanRep baada ya kuingiza kufanya planning unapeleka kwenye mifumo ya FAS pamoja na mfumo ya MUSE. Kwa hiyo ili bajeti za halmashauri nzima au za kwenye kata na mitaa na kwenye facility zingine, shule, zahanati, lazima zianze kwanza kwenye PlanRep ndio ziendelee kwenye ngazi za facility, yani kwenye kata, mitaa, shule na vituo vya afya au zahanati. Tarajio baada ya mafunzo kukamilika ni kumwezesha mtendaji wa kata kuweza kufanya matumizi yake yeye binafsi kwa kupitia mifumo yote hiyo, PlanRep pamoja na FAS na mifumo mingine ambayo ipo ndani ya uwezo wake, pamoja na watendaji wa kata na mitaa kuplani bajeti zao kwa kufuata miongozo, taratibu na kanuni zinazowezesha kuplani na kufanya matumizi ili kuepukana na hoja mbalimbali za ukaguzi ambazo watu wengi walikuwa wanafanya bajeti nje ya mfumo. Sababu sasa hizi mifumo, bajeti yote itafanyika kwenye mfumo na kila activity zitafanyika kwenye mfumo. Iwepo kwenye ngazi ya kata inafanyika kwenye mfumo, kwenye ngazi ya halmashauri inafanyika kwenye mfumo. Kwa hiyo tunatarajia kwamba hakutakuwa na shida katika kuendeleza mipango na matumizi ya mfumo.
Na hapa ni baadhi ya watendaji wa kata waliofika katika mafunzo hayo, wameelezea namna mfumo huo utakavyowawezesha kutekeleza majukumu yao kiurahisi.
Tuko hapa Usagara kwa muda wa siku 3 kwa ajili ya mafunzo ya FAS, lakini PlanRep pamoja na mafunzo ya utawala bora. Na binafsi ninaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini mkurugenzi wa jiji la Tanga, idara ya utumishi, kwa ajili ya kutupatia mafunzo haya sisi watendaji wa kata pamoja na mitaa, kwa sababu tunajua baada ya mafunzo haya tumejengewa uwezo kwa kiwango kikubwa kiasi kwamba tutakavyorudi tutaendelea kutekeleza majukumu yetu kwa ufanisi mkubwa na weledi wa hali ya juu. Na kwa kweli tunaiahidi serikali kwamba kwa sababu wametupa mafunzo haya tunaenda kufanya kazi na kazi hakika inaenda kuendelea.
Kwa majina naitwa Shabani Athmani, mtendaji wa kata Kiomoni. Leo tuko hapa Usagara Sekondari kupokea mafunzo mbalimbali ya mifumo tofauti tofauti pamoja na utawala bora. Mafunzo haya kwetu yamekuwa ni kama baraka kwa sababu yanatufanya sisi kuwa updated kutokana na mazingira yetu ya kazi, yanatuongezea ufanisi, lakini pia mafunzo haya yanatufanya tuwe wa kileo zaidi tofauti na zamani. Tunatoka kwenye paper manual tunakuja kwenye digitali zaidi. Kwa hiyo mafunzo haya kwetu sisi tumeyapokea na tunamshukuru mkurugenzi wa halmashauri pamoja na mstahiki meya kwa kutuandalia mafunzo haya. Hivyo basi tunaahidi kufanya vizuri katika kazi zetu na kutekeleza wajibu wetu kama ipasavyo.
Mimi naitwa Fatna Bakari Ibrahimu, ni mtendaji wa mtaa wa Kichangani, kata ya Maweni. Tuko hapa Usagara Sekondari, ni siku ya pili leo tuko kwenye mafunzo ya mfumo wa PlanRep na FAS. Mafunzo haya ni kwa ajili ya kutuwezesha kuweka mipango na kutoa taarifa kidigitali. Kwa hiyo mafunzo haya yatatusaidia kutekeleza majukumu yetu pamoja na kutuongezea ufanisi kazini. Baada ya mafunzo haya tutakuwa tayari tuna uwezo wa kutumia fedha na kutoa taarifa kidigitali. Kwa hiyo tunaishukuru serikali kwa kutujengea uwezo, tutafanya kazi zetu kwa ufanisi zaidi.
Winifrida Paul, Tanga Television.